Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Askofu Gervas Nyaisonga, Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, maaskofu wote wakuu, maaskofu wote, maaskofu wateule, viongozi wa serikali, walei wenzangu, itifaki ikiwa imezingatiwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutufikisha hapa tulipo kama taifa tukiwa na amani na utulivu, jambo ambalo tunaamini hata dunia inalishangaa. Mheshimiwa Rais, tunapenda kukupongeza kwa moyo wa utumishi, moyo wa uvumilivu, moyo wa unyenyekevu na moyo wa ujasiri kuweza kupokea kijiti cha serikali ya awamu ya sita katika kipindi kigumu ambacho nchi yetu ilikuwa imegubikwa na majonzi makubwa, lakini mpaka sasa kazi inaendelea. Sisi akina mama pamoja na walei wote tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu daima, wewe pamoja na viongozi wasaidizi wako wote, kwa maana tuna wajibu wa kufanya hivyo, na nia ni kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie moyo wa ujasiri, awajalie ari na moyo wa ushujaa katika mchakato wa kuibua, kuendeleza na kutafuta mafao ya wananchi wote ili kuweza kulisimamia taifa letu. Tunapenda pia kuwashukuru viongozi wa Baraza la Maaskofu Tanzania kwa kutushirikisha sisi walei na kwa namna ya pekee wanawake wa Katoliki katika shughuli za ujenzi wa kanisa. Kama alivyosema Baba Askofu Kilaini, umoja huu ulianzishwa mwaka 1972 na mwaka 2022 Septemba tutakuwa tunaadhimisha jubilee ya miaka 50. Mama, napenda na naomba kutumia nafasi hii adhimu kukuomba ushirikiane pamoja nasi na kukualika rasmi uwe nasi katika siku hiyo ili tuweze kushirikiana pamoja na kuona kwa namna tunavyoshirikiana kama akina mama katika kazi za ujenzi wa kanisa. Mwisho kabisa, napenda kutoa shukrani za dhati kukushukuru sana mama kwa kutenga muda wako kushirikiana nasi katika mkutano huu wa maaskofu ambacho ni chombo cha juu kabisa cha kufanya maamuzi katika kanisa. Asante sana mama. Sisi wananchi wako na kwa namna ya pekee sisi akina mama tunasema tuko pamoja na wewe, hatutakuzingua. Tutaendelea kudema pamoja na wewe kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya Watanzania wote. Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akubariki katika uongozi wako, na daima umoja, upendo na mshikamano wa Watanzania wote vikapewe kipaumbele. Naomba kuwasilisha. Mama, kama alivyosema katibu, mama zako, mama wenzio, tumekuja na kitenge na kikapu. Naomba mama muonyeshe zawadi tuliyomletea, na baada ya hapo tutakikabidhi kwa wasaidizi wako. Asante sana mama.